Anakuuliza, alimuuliza Adamu, na anakuuliza wewe, what are they? Uonekane kwenye matukio, wewe baba uko baa unatafuta nini kila siku, usiku na mchana? Pombe sio dawa, wanawake sio dawa. Unatafuta nini huko baa tena usiku? Uko wapi wewe mwanamume? Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile aya ya kwanza mstari wa 10 anatuambia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ndio kazi ya mwanamume, mwanamume wa shoka. Mungu amekuweka hapa kuharibu na kuangamiza yale yote ambayo hayana maana katika familia yako, katika kanisa, katika jamii, ili mambo yaende mbashara kabisa katika ulimwengu huu. Na ile aya ya 13 sura ya 4 nasema, ninyi wanaume tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Ndio wajibu wa baba Mkatoliki. Tafuteni huyu Mungu. Na kitabu cha Amosi sura ya 5 aya ya 6 inasema, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, mcheni Mungu nanyi mtaishi. Kufanya yafuatayo. Leo tumekutana, naomba niwape mambo saba. Saba ni mambo yote yamepita katika Biblia. Naomba niwape mambo saba tu muweze kuendelea kuyatafakari mkiwa huko kwenye kikao chenu na kwenye nusu. Jambo la kwanza, tafuta kwa bidii kumjua Mungu, kwa maana ndiye anayejua kwa nini unaishi. Huyu Mungu amekuweka hapa duniani ili kumpenda, kumjua, kumtumikia kupitia utume wenu wa uwako. Mtafuteni sana huyu Mungu, muendelee kuwa nguzo imara ya kanisa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 aya ya 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndiyo mema yatakavyokujilia. Mtafute sana Mungu katika uchumba wako, katika familia yako, katika kazi zako, ili uwe na amani wewe baba, na ndivyo mema yatakavyokujilia kupitia mke wako, watoto wako, ndugu zako na kazi zako. Ndio maana mko hapa, tafuta huyu Mungu. Jambo la pili, kuwa chombo cha matumaini. Wewe baba Mkatoliki, kuwa chombo cha matumaini. Ishi kwa kuwatia moyo watu wengine, watie moyo mke wako, watoto wako, hata kama una pesa, usikate tamaa. Usiwe sababu ya wengine kukata tamaa, usiwe sababu ya wengine kulia, usiwe sababu ya wengine kufedheheka. Soma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4, nasema, waambieni walio na moyo na hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo uwe chanzo cha matumaini, watieni wengine moyo, tie moyo mke wako, watoto wako, wanaume wenzako, na Mungu atakujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, wewe baba, jitambue kuwa wewe ni kuhani, nabii na mfalme. Mwanamume, wewe ni kuhani, nabii na mfalme, na hivyo tunza familia yako. Una vipaji vyote vitatu, wewe ni kuhani, nabii na mfalme. Tunza familia Mungu aliyokujalia.
Mkarimu katika kugusa maisha ya watu wengine. Uwe mkarimu kwa kanisa, kwa familia na kwa wengine, ili upate neema na baraka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 13 aya ya 11 anasema mali inayopatikana kwa haraka itapungua. Ndio maana unasikia Freemason na nini hawafiki mbali. Hawafiki mbali. Mali inayopatikana kwa haraka inapungua, maana haina baraka, haijagusa mtu mwingine yoyote, wala hujatoa zaka, hujatoa sadaka, unajilimbikizia, inapungua. Bali atumaye kidogo kidogo atazidishiwa, atapata baraka na itadumu siku zote za maisha yake. Jambo la sita, wewe mwanamume Mkatoliki, tambua wewe ni mwanadamu, wewe sio malaika, hujakamilika. Na hivyo kubali kuonywa, kubali kufundishwa, kubali kuongozwa ili uongoke. Soma Wafilipi sura ya 3 aya ya 12 inasema, si kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Mwisho, namba 7, mwanamume Mkatoliki, jitambue kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tafuta kufanana na huyu Kristo ambaye ni njia, ukweli na uzima. Na hivyo uwe makini na marafiki ulionao katika maisha yako. Uwe sana makini na marafiki. Ukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Wakorintho ile ya kwanza aya ya 15, sura ya 15 aya 34, anasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Kuna wanaume hawamjui Mungu. Kwa hiyo angalia marafiki ulionao. Usiende kunywa pombe na mtu ambaye hajui kanisa. Usiende kunywa pombe na mtu ambaye amemfukuza mke wake nyumbani. Atakushawishi na utamfukuza wa kwako au utaenda kumpiga. Usitembee na mwanamume ambaye anavuta bangi. Utafika mahali na utavuta. Ndio anasema uwe mwanafunzi wa Yesu, uwe makini. Na ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 16 anasema angalieni, nyinyi akina baba, angalieni kwa makini. Mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa na watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi watawapiga, watawatesa. Ishini.